Jua mimi nilikuwa na mambo mingi sana, maridadi sana.
Gani hiyo?
Saizi ni Januari, mwaka imeanza. Hii, na Christmas ilikuwa noma sana, maridadi sana. Ona watu wa Kanairo, hawa watu wa Nairobi, hawa watao.
Ah, kana hilo.
Hawa watu achana nao. Hata kama ni anti yako, achana na yeye.
Jana hao.
Huyo mtu imagine ni kazini yako. Ako 19 years. Ati mnaamuka ati usiku ati umpeleke kwa choo.
Mm?
Alafu hii siku ingine asubuhi na mapema ati we pinches, watoto wanataka wakaonyeshwe mto. Imagine ati niende nikaonyesha watoto rowe. Aje.
Ai, hiyo si fair.
Eh, hiyo si fair, hiyo
Hiyo ni fair.
Ai, hiyo si fair.
si fair.
Ati wanalia, anko, tunataka kwenda kupelekwa tukaone rowe.
Kwai hiyo. Ah, watu wa Nairobi wanakuwagwa na ujinga sana.
Alafu tukienda rowe ati shika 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 hiyo samaki.
Eh.
Unaweza shika samaki na mikono wewe? Na una ile kitu tunatumiaga.
Ai, hapana.
Eh.
Hawa watu ni wajinga sana.
Ah, ni wajinga.
Wajinga sana. Bada.
Alafu
Eh.
Eh.
imagine walikuja na kabudget kadogo sana ka 150, na wakitoka huku imagine anapewa ndoo ya waru,
Ah.
mahindi gunia mzima, maharagwe ndoo mbili na hizi vitu zinaitwa hizi na vitu zingine hapo.
Mhm. Mhm.
Alafu ati huyo mtu ati alikuwa kutembea, huyo ni mtu aina gani? Imagine vitu na alikuja na ka shopping ati unga mbili za ngano na hakuna kitu kingine. Na kwanza nakumbuka walikula ile mbuzi napenda sana. Hey, imagine.
Eh,
Mbuzi mzima. Hey, na alafu akabeba nyama. Ai.
Imagine hata ndo wanapewa mingi na nasikia wakiambiwa nyinyi huko sijui hakunaga nini. Sasa mimi hizo mbuzi na katia majani huku, hiyo ni kitu no. Ah, hiyo kitu imeniudhi sana na hiyo kitu nitawapata nikienda huko nitawafuruga sana.
Sasa na hii Januari venye jua imewaka. Sasa utapata wapi mbuzi ingine kaa hiyo?
Lakini nimejua venye nitafanya.
fanyaje?
Unaona? Kufuliza ni vizuri.
Ai.
Kufuliza.
Ai.
Nifulize ninunue mbuzi.
Unajua shida ya freezer inakuanga nini?
Ama ni bet. Goja, ama ni bet.
Bet sasa, bet.
Ukibeti na sosi unaweza pata ngiri 10.
Yeah, Yeah.
Eh. Eh, unaweza pata.
Lakini shida ni Man U.
Lakini naweza tupa.
Upe Man U kichwa, ulabe chini. Sema kulaba chini.
Hapa chini.
Kama juzi Man U amegongwa 1-0 na katimu kakona huko. Sasa hiyo tutatoa pesa wapi? Ni Januari oye.
Na alafu kitu ingine nilikuja kurealize, Man U inakuwagwa moja. Man U kuna inaitagwa Manchester. Sasa inakuwagwa moja, Manchester na Man na United. Sasa unaona wakienda kucheza huko town ndivyo wanaitwa Man City. Alafu wakikuja kucheza huku, alafu kwanza sikiza.
Aje.
Alafu unaona wakikuja kucheza huku ndivyo wanaitwa Man U, Man United.
Ai.
Ai, mimi sikuelewi aje.
Inakuwagwa Manchester inakuwagwa moja. Unaona hivi, fanya hivi na kidole hivi.
Hivi.
Wakienda kucheza huko town ndivyo wanaitagwa Man City. Juu wameenda kuchezea wapi? Huko town.
Oh, City.
Eh, juu huko ni city. Sasa wakikuja kuchezea huku ushago wanaitwa Man United.
Oh, nimekuelewa.
Eh, na mbona ulikuwa unalewa?
Eh, na ndo maana
Na uko na point, uko na point.
Eh.
story zingine zinakuanga na deep meaning.
Eh. Eh, kitu hauwezi elewa.
Unaona kama hii story ya Peter kwa Bible inakuanga na deep meaning.
Eh. Kwa nini?
Unaona Peter aliambiwa atakaa na Yesu, lakini hiyo story akaruka. Aliruka hiyo story.
Eh, aliruka aje na si kamba?
Lakini hai, unajua wewe huwezi ukaelewa cause usikizi.
Eh. Eh, wacha nisikize.
Mimi ndo nawapea story, sikizeni.
Eh, wacha tusikize.
Peana, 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 peana.
Sikiza.
Eh.
Sasa Peter akaruka Yesu, akasema hamjui.
Kipetero.
Hapana, sikiza.
Mhm.
Mimi ndo nawapea story.
Sawa, peana.
Sawa, tunasikiza na usikize.
Peana, peana, peana.
Na umsikize.
Peana.
Eh.
Nitauliza swali baada ya hii story.
Peana. Peana.
Na hiyo swali kuna mbuzi zilibaki hapo, nitaita mtu tukichinja hiyo siku nyingine.
Peana.
Na sijui kama nitakuwa uhai.
Peana.
Sasa Peter kuruka Yesu alikuwa ameambiwa akimuruka jogoo itawika. Unajua kwanza wewe wakati ulikuwa shule mwalimu wa sherehe anawaambianga jogoo ati ilikuwa iwike mara tatu. Si mara tatu, ilikuwa mara nne.
Eh? Aje.
Hata mimi najua ilikuwa mara nne. Sasa ikienda kuika ya mara nne ikashikwa shingo.
Si ni babu yangu alishika.
Kai aje.
Gai, gai.
Aje.
Ajua babu yangu ni mtu mzee sana. Ni mtu mzee sana, lakini ukikaa hivi unafikiria ni kuku. Yaani ni kukudanganya na kudanganya.
Oh.
Lakini ni ukweli, hiyo kuku wakati iliwika, kwanza ilikuwa siku ya Christmas. Sasa ilikawika ya kwanza, kozi ni njogoo yetu lazima tungeishika.
Oh.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tukaishika kichwa tukaenda kuchinja. Lakini hamwezi mkaelewa, jogoo ilikuwa yetu. Unaona? Babu yangu, sasa si babu yangu akaenda wakakula njogoo.
Jogoo ilikuwa yenu.
Unaona? Na ndo sasa kila mtu wakikula last supper, sasa kina babu yangu walikulanga last supper yao jogoo.
Oh, sa Oh. Hiyo story iko na deep meaning.
Unaona? Na ndo maana unaona ukikaa hivi. Saizi tuko hapa, wewe unatoka hapa uende ukanunue muguka. Na wewe uende ukunywe kikombe moja. Alafu ukae hivi uende nyumbani. Fikirianga kwanza wenye umeacha watu wakikufa njaa. Na umeenda kukula muguka kwanza wewe. Na kwanza huyo faita wa hapo ana panga ingine kali sana, maridadi sana. Wewe kwanza fikirianga. Acha nifike na hapa hivi. Wewe nakuletea muguka. Na nini?
Na kikombe, lakini si
Nataka ninunue kikombe.
Bana, unakulaga mutura?
ya maji.
Mimi, naenda kuja na ya mbao.
Na by the way unaona punda. Sema faite.
Aite.
Yaani baite mtu mmoja anajua kuchinja sana. Ajua anachinja ng'ombe kabla hata hajaikata kichwa. Acheni nikuje. Acheni nikuje dakika moja. Wewe nakuletea hiyo mutura.
Sawa.